Msikilizaji wa 104.9 FM Radio Mbiu Sauti ya Faraja, tumsifu Yesu Kristo. Karibu kwenye kipindi cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu. Kuletea kipindi hiki mimi ni Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro. Leo ni tarehe 3 mwezi wa 9. Wazo letu la leo, unapotaka kufanikiwa tumia nguvu ya neno. Unapotaka kufanikiwa tumia nguvu ya neno. Somo linalotuongoza ni kutoka katika Injili ilivyoandikwa na Luka sura ya 4 mstari wa 31 hadi wa 32. Yesu alishuka mpaka Kapernaum, mji wa Galilaya, akawa akiwafundisha siku ya Sabato. Wakashangaa mno kwa mafundisho yake, kwa kuwa neno lake lilikuwa na uwezo. Ndugu msikilizaji, mtoto mmoja alitembea mahali panapoitwa jiwe linaloongea. Alipiga kelele, wewe! Alisikia neno wewe. Alisema kwa sauti ya juu, pumbavu. Alisikia neno pumbavu. Alipiga kelele tena, mtoto mbaya. Alisikia maneno mtoto mbaya. Alirudi nyumbani na kumwambia baba yake kuwa kuna mtu ambaye amemtukana. Alipomwelezea mazingira, baba yake alijua ni mahali panapoitwa jiwe linaloongea. Alimwambia ni mwangwi, arudi na aseme, mtoto mzuri, utafanikiwa, Mungu anakupenda. Aliposema maneno hayo, mtoto mzuri, akasikia mwangwi, mtoto mzuri, utafanikiwa, utafanikiwa, Mungu anakupenda, Mungu anakupenda. Huo ni mwangwi. Kuna kitendawili kisemacho kinaniita lakini sikioni, jibu ni mwangwi. Neno lina nguvu na linaumba, ni kama mwangwi. Tunaambiwa katika Biblia, hata aliye dhaifu aseme mimi pia ni shujaa. Kitabu cha Yoeli sura ya 3 mstari wa 10. Neno linaumba. Tunaambiwa juu ya neno la Bwana wetu Yesu Kristo, neno lake lilikuwa na uwezo. Luka sura ya 4 mstari wa 32. Sababu ya neno lake kuwa na nguvu, aliitoa yeye. Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenipaka mafuta. Luka sura ya 4 mstari wa 18. Tunapobatizwa tunapakwa mafuta. Kwa kiasi fulani neno letu lina nguvu. Neno linalotolewa wakati muafaka linapunguza msongo wa mawazo. Neno lenye upendo linaweza kutibu na kubariki. Tukumbuke kuwa mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Mithali sura ya 18 mstari wa 21. Neno la kufariji ni tiba. Neno lenye upole linabembeleza. Neno sahihi linatawala dunia. Neno zuri linashinda. Neno lenye ushawishi linavuta watu. Katika neno zuri kuna joto la viangazi vitatu. Katika neno moja baya kuna maumivu ya miezi 6 ya baridi kali. Yasikilize maneno, yana nguvu. Watu watatu wanaposema umelewa, nenda ulale. Neno lina nguvu. Unapotaka kufanikiwa, tumia nguvu ya neno. Ndugu msikilizaji, tutafakari na kujioji. Ni maneno gani yana nguvu ya kubadilisha mambo? Ni maneno gani yanaleta mauti? Hadithi juu ya mwangu inakufundisha nini? Tusali na kuomba. E Bwana Yesu Kristu, utusaidie tuyatumie maneno kufariji, kutia moyo, kubariki, kushawishi watu kutenda mema. Amina. Ndugu msikilizaji, ulikuwa nami Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro, Jimbo Katoliki la Bukoba, niye kuletea tafakari. Unapotaka kufanikiwa, tumia nguvu ya neno. Unaweza kujipatia mfululizo wa tafakari hizi katika kitabu cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu, kwenye duka la vitabu la Ujirani Mwema na duka la vitabu la Kanisa Kuu Katoliki Bukoba na duka la vitabu RC Musoma. Unaweza kusikiliza Radio Mbiu kupitia tovuti www.radiombiu.co.tz na kufuata katika mitandao ya kijamii kwa jina la Radio Mbiu. Asanteni sana, tumsifu Yesu Kristo.